Nimefurahi kupokea taarifa ya zoezi la bima ambalo mnalifanya Michael na wenzio kupitia foundation. Nimefarijika sana kwamba leo mnatoa kadi la bima kwa watu karibu 100 na mshafanya hivyo kwa makundi kama ya watu 400 wengine hapo kabla. Nimefurahika sana na malengo yenu mahususi kwa sehemu maisha bora kwa watu wote, particularly kwa kundi la wenye ulemavu. Hili ni lengo zuri sana. Lakini pia lile lengo la pili ambalo ni kutetea haki za watu wenye ulemavu. Wanahitaji haki katika mambo mengi, na ni kweli kabisa wasipopewa usaidizi wanaweza kupoteza haki zao. Mimi nikuhakikishie katika malengo hayo uko pamoja na serikali, serikali ya wilaya na serikali kuu, na kwa lolote ambalo Michael nadhani tunaweza tukashirikiana, mimi nikuhakikishie ushirikiano ili malengo ya taasisi yako na wenzio yaweze kufikiwa. Sasa nihitimishe na changamoto ambazo mmezisema, kutobainishwa walemavu kikamilifu katika jamii zetu. Na kweli hii ni changamoto ya msingi sana. Wako ambao wana ulemavu wamefichwa ndani, ama kwa sababu ya baadhi ya mila zetu potofu ya kuona mtu mwenye ulemavu kwenye familia ni kama mkosi, ni kama laana na kadhalika, na kwa hiyo wanawaficha. Lakini pia wako ambao wanawaficha kwa sababu tu ya kushindwa namna ya kuwahudumia, na kwa hiyo wanaona aibu tu kwenye jamii na kadhalika, na sababu zinginezo za kishirikina na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kwa sababu hiyo hiyo kutobainishwa, kukosa takwimu sasa halisi, tuna walemavu wangapi, wa aina gani, wako wapi? Ni sahihi kabisa kwamba kuna changamoto hiyo. Sasa kwenye hizi mbili majibu yake ndiyo haya ambayo yametafsiriwa katika miongozo na katika zoezi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na katika hili niwaombe sana Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mara ya kwanza mwanamama huyu anakuja kutafsiri zoezi la sensa katika ukamilifu wake. Katika ukamilifu wake. Tumefanya sensa mara nyingi tangu awamu zilizopita. Inaitwa sensa ya watu na makazi, lakini miaka yote imekuwa ni sensa ya watu peke yake. Tena watu wenyewe hata wenye ulemavu hawajitokezi ya kutosheleza. Lakini sensa ya mwaka huu itazungumzia watu na makazi, kwa maana nyumba wanazoishi, sehemu za huduma, hospitali, maskuli, vituo vya afya, sivyo? Majengo ya ibada, majengo ya kulea watu wenye ulemavu, majengo ya kulea wazee na kadhalika na kadhalika. Ni sensa katika tafsiri halisi ya sensa ya watu na makazi. Mimi niwaombe sana, namna ya kujibu changamoto hii Michael, ni kuenda kuwashawishi wananchi wetu katika ujumla wake, jamii na viongozi, lakini pia na taasisi zinazoshughulika na walemavu kama taasisi yako, kutaka kila mwanajamii mwenye mlemavu kwenye kaya yake ahakikishe anajitokeza kwenye sensa ya watu na makazi yeye mwenyewe na kuhesabiwa, lakini pia na kufanya wale wenye ulemavu kufanya nini? Kuhesabiwa.
Tukishikamana sisi, tukipendana sisi kwa sisi, hata watu wanaokuja kutusaidia watapata kutusaidia kwa upendo zaidi. Sisi wenyewe tukianza kuthaminiana, sisi wenyewe tukianza kuoneshana upendo, watu wengine tunawakaribisha watu wengine waje kutusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tumekuwa tukifanya kazi ya kutoa huduma mbalimbali kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo inaelezwa kwenye risala, tunatarajia kutoa bima 200 za CHF, za NHIF. Lakini tunatarajia kutoa bima 1800 za CHF. Kwa sababu gani? Tumeona umuhimu wa kupata bima ya afya kwa watu wenye ulemavu unaweza kupunguza makali ya maisha. Si ndio hivyo ndugu zangu, eh? Serikali yetu imejitahidi kututengenezea mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya Mheshimiwa Rais kukutana na watu wenye ulemavu pale Ikulu, na mimi bahati nzuri nilipata bahati ya kuwepo. Wewe ni kiongozi wa pili, wewe ni mkuu wa wilaya wa kwanza Tanzania nzima kukutana na watu wenye ulemavu mara baada ya Mheshimiwa Rais kukutana nao.
Bima ya afya kwa kuipata kwangu itanisaidia kwa sababu wamenirahisishia kulingana na kipato changu cha fedha. Kwa hiyo nawashukuru kabisa, itanisaidia sana hasa kwa wakati wa matibabu, itanirahisishia kwa kupata matibabu kwa wakati.
Kwa sababu nilikuwa sina bima ya afya, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hii taasisi na wadau wote mlioshiriki kunipatia na kutupatia watu wenye ulemavu bima za afya ya akili ambazo zitakuwa ni msaada wetu mkubwa ambao umetushika mikono ili tupate matibabu tukiwa tunaumwa, na hata kama nikitaka dawa hospitalini nitapata kiurahisi, sitokuwa na maswali mengi kama yale ya mwanzo. Naweza nikaenda kwa kugongewa msamaha nikamkuta msamaha katoka. Kwa hiyo ikawa shida, nikirudi nyumbani ni shida. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana, ila ninawashukuru na ninawaombea Mungu awabariki, awafungulie milango pale mlipopunguza waongezee.